Asante sana ndani ya mitambo Kalumaita Studios. Siku ya leo tuko na mgeni mchungaji. Karibu sana mchungaji. Tuambie majina, kutukumbusha tu.
Jina yangu ni Reverend Daniel Ngwili. Niko na kanisa ya Christian Family Gospel Ministries. Tuko hapa Mlolongo.
Mko saidi za Mlolongo.
Kathangaita.
Kathangaita.
Yes.
Asante sana. Karibu sana. Uhisi kama uko nyumbani. Tuko hapa tunaangalia hii mambo ya Biblia, haitawahi isha. Tuko hapa tuangalie Biblia. Kwa Biblia ndio tumemjulia Mungu na tukamjua Shetani. Hao viumbe wawili kila mmoja ako na kazi yake tofauti, ama wote wanafanya kazi pamoja, ama kazi zinafanana ama?
Kwa taarifa yako elewe hasa hawa sio viumbe wawili. Kiumbe hapa ni mmoja. Mungu si kiumbe, Shetani ndio kiumbe. Tunaongelea kiumbe yupi?
Sawa, hawa wawili tu, tusiseme ni viumbe ama si viumbe. Shetani na Mungu wanaweza fanya kazi zinafanana ama kuna mmoja anafanya kazi tofauti na mwingine?
Hakuna kazi zinafanana. Giza na nuru asifanani.
Lakini kuna kazi unaweza fanya ukiwa kwa giza na bado ufanye ukiwa kwa nuru.
Kama gani?
Unaweza lala kwa giza na ulale kwa nuru.
Wewe ni mtu.
Mimi ni mtu.
Umeuliza kazi zao.
Sawa, Mungu anaweza umba kukiwa na giza na bado anaweza umba kukiwa na mwangaza. Anaweza ponya kukiwa na giza, anaweza ponya kukiwa na mwangaza, vitu kama hizo.
Wajua huwezi fananisha Mungu na kiumbe ameumba.
Hatufananishi.
Sasa kazi za shetani na kazi za Mungu ndio tutaka tutambue. Tuone ni zipi? Tofauti ni lipi, ni zipi?
Sawa. Shetani kulingana na Biblia ni muongo. Lakini kulingana na mimi na tena kulingana na Biblia nikiisoma, uongo wake sijawahi uona. Lakini kuna mambo zingine kwa Biblia unapata Mungu ndiye amesema, lakini ni kama alijawahi timia, ni kama lilipita tu hivyo na watu wakasahau.
Hiyo Biblia unaiamini kwanza?
Biblia
maana huwezi ukaongelea kitu ambao una imani nacho.
Biblia naijua.
Kitabu ama maandiko?
Biblia hicho kitabu na maandiko yenye yako ndani.
Ndio maana nataka nikusaidie tuingie ndani. Unaposema Biblia, hata sio Biblia hiyo inazungumza mambo ya Mungu peke yake. Hata maumbile yale yako yanatuonyesha kuna Mungu.
Lakini hapa ni Biblia.
lakini katika Biblia kitabu kutufundisha, tunaweza pata kuelewa akili ya Mungu. Maandiko ni akili ya Mungu, ni pumzi ya Mungu iliyonakiliwa. Sasa hivyo tunapoanza tumtafute tumwangalie kazi za shetani ni zipi, kama vile unasema yeye ni muongo. Kazi yake ni hiyo, si ndio? Mungu na kile kitu umesema, Umesema kuhusu uongo wake hauoni.
Mimi sijasema ni muongo, ni Biblia imesema. Father of lies.
Yes, wewe umesema uongo wake hauoni.
Si uoni.
Sasa ile Biblia unazungumzia inasema wako na macho na hawaoni. Sasa mtu aliye katika giza inahitaji kuletewa mwangaza ndio aone. Na hivyo Mungu ni mwangaza. Uangaza yale mambo ambayo yako kwa giza ili upate kuona. Uongo ni kitu kimefunikwa. Unasikia? Lakini ukweli ni kitu kimefunuliwa. Kwa hivyo tunataka tuangalie mambo ya shetani hapa, kama yeye ni muongo na wewe unasema unaona uongo wake ni kama uoni kama ni uongo. Sasa sijui utaongelea uongo gani ambao uoni, maana ni kama una exhibit kana kwamba kuna uongo wa shetani.
Biblia inasema, inalinganisha shetani kama adui. Inasema adui huja kwa kuua, kuiba, ni kuharibu wengine.
Anakuja kuiba, kuharibu na kuua.
Na kuua. Hizo vitu tatu Biblia imewekelea shetani.
Hiyo ndio kazi zake.
Ndio kazi zake.
Anakuja kama mwizi.
Lakini hizo kazi bado unapata Mungu anazifanya.
Gani?
Hizo tatu.
Zote Anaua.
Mungu anaua. Mungu anaua.
Anafanya nini kingine?
Hizo zingine mbili zimebaki.
Gani? Si useme, nataka nione ili tujue ni wapi Mungu aliua na
Anaharibu.
Anaharibu. Nini?
Kitu.
Nataka tuchukue hili jambo. Mwizi ni mwizi wakati gani?
Wakati anachukua kitu chenye si chake.
Anapopatikana akiingilia mali sio yake. Si ndio? Hapo ndipo shetani alipatikana akiingilia mali sio yake. Mali sio yake ni watu. Watu ni wa Mungu.
Watu ni wa Mungu.
Lakini shetani huwaiba. Kwenda kuharibu kisha baadaye kuwaua. Mungu Yesu mwenyewe anasema nalikuja mimi ili muwe na uzima na uzima tele tele. Yesu alikuja ndio watu waishi. Hakuja kuua kama vile mwizi alikuja kuua. Alikuja kuiba ndio aharibu ndio aue. Lakini Yesu alikuja kuregesha mwanadamu kwa Mungu mwenyewe ili mtu apate kuishi.
Yesu alileta vita kulingana na Biblia.
Wapi?
Kwa Biblia.
Tuzungumze.
Alikuja kukosanisha ndugu na dada, kukosanisha hivyo tu na kuleta na vita. Kuna vita ni kuna
Ninaona mahali unazungumzia Nilikuja duniani sikuleta amani, maana kutenganisha ndugu na dada.
iko ama haikuna.
Wanatengana wapi?
Kutengana ni kutengana. Mlikuwa kimoja, sasa mmetengana.
No. Walitengana wapi?
Hizo kazi unaona tunawekelea shetani.
Imani ndio inatenganisha watu hao.
Imani?
Maana imani ina vile inakutaka wewe uishi. Katika hiyo imani. Uishi ukasema nina imani na unaishi tu kiolela holela. Imani yenyewe kuna vitu inakukataza. Na mimi kama kuna vitu unanikataza na nikifanya tutakosana. Kama mimi sifanyi hiyo na huyo afanyi hiyo, hatuwezi kuwa wa mlengo moja, hatuwezi kwenda pamoja. Kwa hivyo Yesu hakusema amekuja ati kuwatenganisha, kuwapiganisha, wao wanapigana kila siku. Unasikia? Hiyo alisema kama mtu ataniamini basi hawezi kwenda pamoja na dunia. Hawezi kwenda na mambo ya dunia na akafanya yangu.
Hapo amewatenganisha.
Unasikia? Sasa kilichowatenganisha ni nini? Ni imani. Kwa hivyo hakusema amekuja kutenganisha ati wewe uchukie ndugu yako. Biblia imesema achukia ndugu yake ni muuaji. Hivyo tu ni kwamba kuna kitu wewe kama ni ndugu yangu siwezi fanya kwa sababu ni ndugu yangu. Huwezi kunicompel, huwezi kunisukuma nikafanya hiyo kitu kwa sababu sikia, Imani yangu nimeiweka kwa Yesu na sitaki kukosea imani yangu vile ananiambia.
Sasa, kama nasikia. Tuko hapa. Kama amekuja kukosanisha ni kumaanisha hakuna amani kati ya watu wawili.
Kuna kitu tunataka tuelewe kulingana vile Biblia imeandikwa. Huyu mtu alimaanisha nini anaposema hivi? Na ninataka nirudie tena.
Sawa, Umeniambia watu walikuwa wameungana.
Si kuungana, watu wako pamoja, Lakini imani ndio inatupatia.
Walikuwa pamoja. Imani yenye walikuwa nayo ilikuwa imani moja, lakini Yesu amekuja akaleta imani tofauti.
Hakuleta imani tofauti.
Yaani tofauti na yenye walikuwa wanaamini.
Alileta imani ya kweli.
Sawa, ni ya kweli na yenye walikuwa nayo si ya kweli. Si ni sawa? Ndio maana kati ya watu wawili mmoja amepokea ile imani ya kweli na yule mwingine antaipokea. Hiyo ndio inamaanisha watakosana, si ndio?
Hawezi kukubaliana.
Watakosana.
Kukubaliana, kwa hivyo they will part ways.
Watakosana, si ndio?
Wata part ways katika mambo ya imani. Lakini hapa wanaishi vizuri. Hapa wanaishi vizuri. Sikia, leo ilikuwa Jumapili.
Kuna familia zilitoka, wengine walitoka makanisa tofauti tofauti, wengine walienda makanisa ya Katoliki, wengine wakaenda makanisa ya ABC, wakaenda Redeemed, makanisa kama haya ya kwangu. Lakini hawa watu walitoka tu nyumba moja, lakini kwa imani kila mtu alienda kwa njia zake hivi. Sasa tunastahili kuangalia imani ile ya kweli ambao Yesu mwenyewe ndio alikuja naye. Nani anaifuata? Wala wafuati wanaenda ingine. Sasa hawa watu hawezi kukutana katika madhabahu moja, hawezi kukutana mahali pamoja pa kumwabudu Mungu. Sasa hii usiseme ati ni mambo ya kuchukuliana mapanga waanze kukatakana, pana, kuna mapanga la hapa. Hii ni imani kwamba imani imetutenganisha. Tunatenganaje? Imani hii inakupeleka kuzimu, imani hii inakupeleka mbinguni. Hapo ndio kuna tengano. Imani hii inakupeleka kwa njia pana, hii inakupeleka kwa ile njia nyembamba. Hizo ndio njia zimetengana. Kwa hivyo si ati tumetengana kwamba saa yote tuko kwa vita na wewe. Hapana. Hapana, hautanisurudisha kufanya kitendo ambao mimi nikifanya kinamuudhi Mungu. Unaona? Hiyo ndio tutakataa hapo. Hapo ndio mambo utaona Hapo ndio kutakuta kwamba hatutakubaliana.
hapo ndio tutakosana.
Kwa njia nyingine hatutakubaliana kwa hiyo.
Tutakosana.
Hatutakubaliana. Unaweza ukawa umepungukiwa na neno ya kukosana. Ni neno inaweza kuwa inakupungukia kwa maneno. Sasa hapa kuna kupungukiwa na maneno ya kusema. Hapa tutatengana. Hatutaweza endanisha pamoja. Lakini tutakuwa tu, unajua watu wanaweza kuwa pamoja lakini wako pamoja. Kuna watu wanaishi namna hiyo katika nyumba zao. Huyu anaenda kanisa lile, mwingine hata haendi kanisa, mwingine hata hana mambo kama hayo, lakini kwa boma wanaishi mzuri. Sikia. Lakini ikifika mambo ya imani utakuta kwamba kila mtu ana njia yake. Kwa hivyo turudi kwa mada. Kazi za shetani.
Kazi za shetani. Kwa nini Mungu haue na shetani bado anaua? Si mmoja akae kwa laini yake. Kama ni shetani muuaji, yeye abaki na uuaji.
Mungu huwa lini?
Ati huwa lini? Mungu huwa
lini?
Akitaka.
Si akitaka. Huwa lini?
Mungu huwa akitaka.
Hiyo ni akili yako.
Hiyo ni
nipeleke kwa maandiko. Mungu huwa lini? Nipatie katika Biblia mahali Mungu aliua.
Katika Biblia mahali Mungu aliua. Sodomu na Gomora watu walikufa.
Watu walikufa, waliuawa na nani?
Na Mungu.
We.
Ha?
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mshahara wa dhambi kulingana na Biblia ni mauti.
Sasa ukitoka katika ile sheria inakulinda utoke nje. Unalindwa na nini?
Ukitoka nje ya sheria.
Mimi nilikuwa nataka nikusaidie kuonyeshe kule Mungu mambo Mungu kule Mungu aliua. Alitumia njia gani?
Sawa, lakini aliua
kwa sababu sikia.
Nasikia.
Ni mahali pamoja tu ninajua kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Daniel. Onan. Ndugu yake, na ile mambo ilikuwa maana alikuwa wicked, alikuwa mtu muovu. Mungu hawezi kuacha uovu uendelee. Wewe leo ukikiuga nyoka nitakuua. Kwa maana umekiuga nyoka, wewe si mtu. Kwa hivyo uovu unakutoa katika mambo ya Mungu, na uovu huua. Sasa si Mungu anakuua. Uovu utakuua. Si kwamba ni Mungu amekuua. Unasikia? Mungu alipokuwa akipigana na mambo ya Sodoma na Gomora, unaona waliwaambia jinsi ya kugeuka mapema, wakakataa, wakafanya mioyo yao migumu, wakaendelea kutenda kinyume na Mungu. Na huwezi ukasimama mbele ya hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu itoka hivi, huwezi kusimama mbele yake. Hata leo nasema sisi tuko hapa, kuna siku Mungu atakuja anakuhukumu wewe, atakapoita kila mtu kusimama katika uwepo wake, wewe hautasimama kwenye hukumu ya Mungu. Maana Biblia inasema waovu hawatasimama kwenye hukumu wa Mungu. Kuna nguvu ndani ya Mungu sasa kudhania ambao uovu hauwezi kukuleta karibu na Mungu. Uovu unakupeleka mbali na Mungu.
Hata kama Mungu anaua kwa jiangani,
lakini shetani anapoua ana lengo la kukunyima wewe kitu. Nasikia? Ya kukunyima wewe maisha, ya kunyima wewe usimfikie Mungu. Unaona? Ndio lengo ya shetani, kukuua ili usifikie malengo yako. Maana hiyo ni muuaji kutoka zamani.
Na kwani si hata Mungu akikuua amekunyima kuona?
Ni uovu wako ambao umeingia ndani wakati Mungu anakukanya wewe sikia. Sasa ule uovu unaua.
Kuna watoto walikufa Na wako wamefanya maovu.
Watoto wapi?
Sodoma na Gomora walichomeka wote.
Wewe unaangalia watoto, huoni wale waliosababisha.
Na si wangechomeka hao peke yao?
Kuna watu wanatengenezanga environment ya mambo inakuwa mabaya.
Kwa hivyo
Kwa sababu hivyo ndio upate kuona usiwe na huruma kuliko Mungu wote. Kwa sababu hao watu ndio wametengenezea wale wengine kuwaingiza. Kwa hivyo wao ndio pia wataweza kuwa wanashtakiwa kwa sababu ya mambo yao walisababisha. Unaweza ukaingia mahali ukaleta furugu, watu wakapigana wakawana. Wewe uliosababisha furugu utakamatwa na serikali, watakushtakia kama wewe ndio chanzo cha mauaji yale.
Kwa hivyo watoto walikufa juu ya dhambi za wazazi wao.
Wazazi wao.
Na si unaona huyo mtoto
Namba 2, upate kujua wewe unaweza letea mangamizo watoto wako. Lifestyle zako zile unakaa. Kwa vile unaishi. Kwa hivyo unapoangalia wale watoto, watoto hulindwa na wazazi.
Biblia inasema dhambi ya mtoto haitahesabiwa mzazi, na dhambi ya mzazi haitahesabiwa mtoto.
Kwa sababu wewe una muda wako wa kuishi maisha yako, na wewe unaweza enda ukatubu dhambi yako.
Ni sawa, yule mtoto si angepewa chance atubu.
Ni uovu ambao ulikuwa umefurika, overflow. Na hiyo ghadhabu ya Mungu haiwezi zuilika. Namba 2, huwezi peleka Mungu mahakamani.
Ni sawa.
Ngoja nikuulize, nikwambie hivi. Mungu si ati democratic God. Is theocratic God. Anafanya vile anataka na hakuna mtu anasema. Anasema naua, nauisha, anainua. God can kill you now and anaweza kukufufua kesho. Sasa ndio uone hakuna mahali siku moja utasimama na Mungu ati mkesi.
Hiyo hapo nakubaliana na wewe.
Sasa tumchukue shetani kama kiumbe.
Hapo nakubaliana na wewe.
Wapi?
Sasa iko hivi, hatuwezi sema ati Mungu yeye anafanya kazi zake venye anataka na mwingine akifanya kama yeye, yeye anahesabiwa makosa.
Na sasa shetani unajua yeye huiga, ana kitu yake original. Anataka kujifananisha. Sasa na kutia watu uoga. Sasa akifanya mambo yale, kazi zake sinamuonyesha, sinamdhihirisha kazi zake. Lakini kazi za Mungu sinamuonyesha utukufu wake na sinadhihirisha upendo wa Mungu na vile alivyo. Kwa hivyo zile kazi za shetani ni zipi? Tunataka tuelewe kazi ya shetani. Ni lini tunaweza kusema hii kazi ni ya shetani?
Kazi moja kulingana na Biblia,
Shetani ndio aliingia watu Gomora. Mahali unasema Gomora.
Ni uovu.
Unasikia? Ndio aliwaingia wakafanya yale mambo, wakajiwakishia mambo yale, wakataka kujiangamiza namna hiyo. Sikia? Maana watu walitaka kuwa na shetani mwenyewe. Hawakutaka kuwa na Mungu katika mawazo yao. Kwa hivyo shetani akipata nafasi ndani yako, ujue kazi yake ni chafu. Hakuna siku ile atafanya kazi nzuri. Na huwezi ukamlinganisha na Mungu. Yesu anasema nilidhihirishwa kuharibu kazi zake. Kazi zake Yesu alikuja kusimaliza. Uhasama hiyo, chuki kama hizo, mambo haya maovu ambao shetani hupanda ndani ya mtu.
Na si bado yako.
Wakati unaona mtu, shetani yupo.
Anasema si bado maovu yako.
Shetani yupo. Shetani yuko.
Alimaliza hadi na bado yako.
Ya ule mtu.
Mtu upi?
Mungu ana deal na wewe. Unasikia? Ana deal na wewe. So alipokuja kuharibu hizo kazi, zinaharibiwa kwa mtu, zile zinafanyika kwa mtu, Mungu anaziharibu kwa mtu, si dunia yote hivyo. Unasikia? Ili wewe uende kwa Mungu akuvunjie zile kazi ambazo shetani amekuwa ameweka ndani yako, aharibu uongo wake ndani yako. Ukiona mtu akifanya kitu, ujue ni nani anafanya hii kitu behind that person. Ni nini kinaelekea kwa huyu mtu? Why is doing that? Kwa mfano, mtu wa Mungu, nitaka nikueleze kazi zake ndizo tusione ni hizi. Kazi zake zinafanyika ili kuweza kumnyima mwanadamu raha ambao Mungu amempatia, kumtenganisha na Mungu. Kumtenganisha na Mungu. Kazi yake ni hizo za kumtenganisha. Yesu alikuja kuunganisha mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo kazi za shetani asiwezi fanana na za Mungu. Ile shetani anafanya, anaiga, jifananishe kama malaika wa nuru, lakini baadaye utajua hii ni ya nani. Zamani tukiwa vijana tukuwa na viatu. Tukuwa tunajua viatu. Sasa ulikuwa unatembea na mguu. Na ungeangalia barabarani useme hii mguu ni ya Martin, hii mguu ni ya fulani ndio amepita hapa. Na ukifuata ukute ni yeye, maana ulijua mguu yake. Ushajua mguu yake vile huko unakanyanganga na huko chini huko na tualama kiasi. So ile kazi zinaonyesha mwenyewe ni gani. Kazi za Mungu ni za kuleta amani, Ni za kuuisha nafsi ya mtu, ni kurudisha mtu kwa Mungu. Kazi ya shetani kutaka kumpotesha mtu asije akafanikiwa katika mambo yale. Kwa mfano, magonjwa yanatoka wapi?
Magonjwa inaletwa na Mungu.
Magonjwa hailetwi na Mungu.
Nani huleta?
Magonjwa yote shetani ako nyuma.
Na kwanza wacha nikuulize swali moja tu tumalizane na hii kitu ya shetani na Mungu.
Hatumtukuzi, na tulikuwa nataka kumuonyesha vile ako, tumdunishe, Tumdunishe.
Sawa.
Tukishamdunisha tuinue Mungu, watu wamuone Mungu, maana wote hawezi kuwa kiwango kimoja.
Sawa. Hizi kazi zote shetani anafanya, si Mungu bado anaangalia?
Ukimpatia nafasi atafanya.
Ndio nakuuliza, si anaangalia tu?
Mungu alipatia mwanadamu kitu inaitwa will, mapenzi. Hawezi kupita hivyo, hawezi kukulazimisha kitu. Kwa hivyo, sikia.
Kama alileta will,
Kwa hivyo yeye mwanadamu anajua Mungu ako pale, mkimbilie akusaidie. Unasikia? Mkimbilie afanye nini? Amekuonyesha jinsi unaweza fanya ukamwepuka shetani. Ni kweli?
Iko hivi. Hizi kazi zote shetani anafanya, Mungu anaangalia tu.
Na kwa hivyo Kwa hivyo
zikifanyika. si asimamishe?
Haje.
Si ako na uwezo?
Patie ruhusa asimamishe yako.
Ati nimpe ruhusa? Nikimpea ruhusa, mimi ni mtoto wake. Hakuna ati nimpe ruhusa nimwambie shetani hapa ananisumbua.
We.
Anaona? Anaona.
Kwa hivyo
adil na yeye.
Hapana.
Sawa.
Mungu afanye kazi hivyo.
Sawa, iko hivi.
Ona. Si mtu
Ama ni kama kuko hivi. Kwa mfano, unajua tukitoa shetani kwa hii story, injili haitakuwa na ladha. Juu tutakemea nani?
Ulionja ukakuta haina ladha.
Ladha iko wakati tunakemea shetani, wakati tunakesha na kuomba, na si ati tunaomba kitu ingine, tunapinga tu shetani. Tukimtoa tuishi tu maisha tu ya Mungu peke yake. Hai.
Napenda nikusaidie.
Nisaidie.
Kama tutaongea mambo ya kumpinga shetani, tutampinga namna gani? Tutampinga namna gani? Biblia inasema nyenyekea mbele za Mungu.
Tuendelee.
Tunasemaje? Nataka tuangalie Mungu anafanya kazi namna gani. Mungu ana vile anafanya mambo. Afanyi mambo tu hivyo hivyo. Wala Mungu afanyangi mambo kwa sababu wewe umemwambia afanye.
Si ndio hiyo sasa? Ile nilikuwa nakwambia anitetee.
Utakapoanza kufanya mambo katika line ya mapenzi yake, hapo ndio Mungu anaingililia. Hapo ndio Mungu anaingililia.
Shetani akikosa kufanya kazi, Mungu hataonekana, si ndio?
Hataonekanaje? Si zamani Mungu alikuweko hata bila shetani kuumbwa.
Na hakukuwa na watu.
Najua shetani ameingilia wewe.
Shetani akikosa kufanya, yani akikosa kuletea mtu maofu na Mungu amuokoe kutokana na yale maofu, hatutaona ukuu wa Mungu.
Si lazima mtu aletewe maofu na shetani afanye. Already sisi tulitumbukizwa katika hiyo maofu. Tunazaliwa katika maofu. Maofu ambao tumezaliwa ndani yao from the beginning, ndio kitu inatukula sisi. Ndio hiyo ilibadilisha system zetu ikawa ya wenye dhambi, ya watu wanaotaka kwenda always kinyume na Mungu.
Na Yesu si alizaliwa, alikuja kutuokoa. Nini nyingine tunangojea?
Ukiokoka utaokoka ukifanya nini?
Yesu alikuja kutuokoa, hakukuja.
Kama uamini hautaokoka. Biblia inasema aaminie ataokoka.
Iko hivi.
Asiamini amehukumiwa milele. Sasa ona, usifuate jambo lingine liko nje, unaamini ndani yake. Kuamini ni kumchukua kama kweli alivyo, ni wa kweli. Kuamini maneno yake.
Hata kando na kuamini, naweza kosa kujua kazi ya Mungu haina appeal.
Full stop. Tumalizie hapo. Tutakuwa wise people tukimalizia hivyo.
Haina appeal. Kwa hivyo ni kumaanisha
is the supreme.
Anafanya chenye anataka, si chenye anaambiwa.
Is the final.
Ndio maana inasema ndio Alfa na ndio Omega.
haambiwi, Mungu haambiwi,
Akikusamea, hata kama ulikuwa umefanya nini, hakuna mtu anaweza kukuwekelea that charge.
Mungu haambiwi, si ndio?
Unasikia?
Na tuende vizuri, Mungu haambiwi.
Haambiwi aje?
Yaani, Humtolei sheria.
zungumza Kiswahili kizuri.
Anafanya chenye anataka.
You don't command God, you don't rule God.
Unaweza mpelekea mahitaji yako na akose kutekeleza, si ndio? Kwa hivyo ni kumaanisha tunaomba tu tukijaribu.
Si kujaribu.
Juu yeye ndiye anafanya chenye anataka. Tunaweza omba akose kutimiza.
Si kujaribu.
Asante sana. Tunashukuru kwa wakati wako.
Asante kwa kutusikiliza. Tulikuwa tunateta. Tulikuwa tunajaribu kukuonyesha maandiko vile yalivyo.
Kazi mingi hapa. Asante sana. Ndani ya mitambo tunaitwa Kalumeta Studios. Tunakuomba mtazamaji ukaweze kusubscribe kwenye channel yetu, tuweze kutembeza injili kwa pamoja. Asante sana. Mimi najulikana kama Kalumaita.
Mimi najulikana kama Reverend Daniel Ngwili. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia haya na kutaka kujua ukweli peupe. Maandiko tukikupatia ukasome, nenda ukasome. Tushukuru kwa sababu Kalumaita naendelea kukuletea kipindi kizuri. Nenda usubscribe na uandike, baada ya kucomment, ulete comment ili tuone yale mambo ulichangia. Uko free kuchangia, uko free kukosoa, uko free kufanya jambo lolote.
Asante sana.